Mpaka irpaipi. That will continue going. Amu ore taa ena, our initial thinking. So edoyio ake ina are ebirika alo enapa taa nanu mpaka irpaipi. That will continue going. Amu ore taa ena, our initial thinking.
Ili kuja kuangalia kukagua hii mradi ya maji. Tunaona hii iko karibu kukamilika na tunafurahia kwa sababu ile shida iko imekuwa kero sana upande wa Namanga ni maji. Hii miaka yote tumelia kama wakaji wa Namanga, lakini hatukuweza kupata usaidizi, na tunashukuru Bwana Gavana kwa sababu wakati uliingia kwa uongozi tumeona ya kwamba miradi mingi inaendelea kwa sababu unajali watu. Hatujawahi kupata kiongozi ambaye anaweza kuja hiyo njia yote kutoka hiyo mlima yote anakuja mpaka hapa kuja kukagua mradi.
Na kwetu sisi kama wenyeji wa Namanga inabidi tutoe shukrani zetu nyingi sana za dhati, kwa sababu sitaki kusema ila tumekuwa na serikali mbalimbali, lakini ile ambayo labda Mwenyezi Mungu alipanga ili waje watufanyie mradi huu kuturahisishia ama kutuondolea shida hii ya maji ni wakati huu wa muhula wa gavana wetu Bwana Ole Lenku.
Tuko hapa Namanga, hii inaitwa Mount Orok ambayo ndio sehemu ya maji inategemewa na community ya Namanga na sehemu jirani. Tangi hili ambaye ni ya lita 450,000 imekamilika na sasa iliyobaki ni kutoa maji na kuingiza kwa hii tangi na kupeleka town. Tunakisia kwamba mradi hii itaenda kukamilika chini ya miezi 2 ndio watu wa Namanga wapate maji. Niko na furaha kuwaeleza watu wa Namanga, watu wa Kajiado kwamba shida ya maji ya Namanga inaenda kutatuliwa hivi karibuni kwa sababu mradi imekamilika. Iliyobaki sasa ni kuunganisha pipes ambazo zitapeleka maji hii. Baada ya kukamilisha maji hii, tunakisia kwamba katika tangi kubwa iko ndani ya town ya 225,000 lita itapeleka pia huko ndani ya Masaini. Kwa hivyo watu pia wa sehemu kama Samaria na hata finally kulenga mpaka Olgulului tunakisia maji hii itafika. Upande ule wa mlima tunataka kutoa maji ya maili 9, Ng'atataek na Mailua, na hiyo itakuwa kwa mwaka bajeti wa mwaka ujao. Sasa nataka kuagiza waziri muhusika Semera na contractor wahakikishe kwamba ahadi hii ya miezi 2 imeanza kutimia, watu wa Namanga wapate maji.